Hiyo ni kwamba polisi katika eneo la Lari, kaunti ya Kiambu wameanzisha shughuli za kutafuta kichwa cha ajuza mmoja wa miaka 78 aliyepatikana ameuawa kinyama nyumbani kwake katika kijiji cha Escarpment na kichwa chake kukatwa. Mtazamaji, mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana kina cha taarifa hiyo na nyinginezo kuhusu mauaji.
Kitendo hicho kimeibua wasiwasi mwingi katika eneo hili la Lari, huku wakazi wakisema sio mara ya kwanza jambo kama hilo kutendeka, wakisema mwaka wa 2015 ajuza mwingine aliuawa vivyo hivyo na kichwa chake kukosekana. Sasa wanatoa wito kwa maafisa wa usalama kuendeleza uchunguzi wa kina ili kukabiliana na genge linalotekeleza unyama huo.
Tuliamka asubuhi na tukaitwa na nduru upande huu. Wakati tulikimbia, tulikuja tukaona mama mkongwe amelazwa kwa kitanda, ameaga, amekatwa kichwa na kichwa ikaenda.
Inaendelea, lakini kwa sasa tunataka tufanye search, tuhakikishe kwamba tumepita hii vichaka yote, tuone kama tutapata kichwa.
Na katika kaunti ya Embu ni kwamba mwanaume mwenye umri wa miaka 33 alipatikana katika chumba chake asubuhi akiwa amefariki. Kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Roadshow eneo la Kangaru kiliwatia wenyeji hofu ajabu. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa eneo hilo Moses Munyi anasema kuwa kifo cha Justin Njeru kina mengi zaidi kuliko kinachoonekana kama kujitoa uhai.
Hii kitendo vile huyu jamaa amelala amekaa kwa namna very suspicious. Kwa hakika tu mtu mwenye amejihang hafai kuwa amepiga magoti.
Polisi wameanza uchunguzi kubaini jinsi marehemu alikumbana na kifo chake. Margaret Kimathi, NTV.